Kwa hiyo tungevuka lile kundi, ilikuwa ni shangwe na vigeregere, sio kwa Yanga tu, kwa taifa zima, kwamba Tanzania imeweza kushindana na Umoja wa Arabu na Tanzania tumeshinda. Lakini kwa kuwa bahati haikuwa upande wetu, umenielewa, Yanga imeweza kuondosha, taifa limeweza kupata shida ya kuto kuendelea na robo finali.
Fedhea.
Sio fedhea, taifa bado limepata heshima yake, umenielewa? Sema tu Watanzania tusikitike kwa jambo moja tu, National Rally ni mnafiki.
Eh?
Watanzania, hii sio kusema Yanga peke yake ndio isikitike, Watanzania kwa ujumla tusikitike kwa unafiki wa National Rally.
Eh. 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 Ndio.
National Rally walikuwa na kila sababu ya kushinda ile mechi dhidi ya nani? AS FAR Rabat. Lakini ikamlegezea kamba vikao vyao walivyokuwa wamejadili kwamba Yanga lazima waondolewe.
Kuna vikao kumbe.
Ya baba,
Baada ya kutolewa leo mmegundua kuna vikao.
hiyo imejidhihirisha wazi wazi.
Eh.
Hii haina kupinga, hii haina kupepesa macho. Wale wamekaa wamejadili kwamba mwenzangu nenda na 10, wewe njoo na 9, twende. Na huu mmoja waliokuwa wamekaa wamejadili, waliangalia mbali. Yanga ingefuzu robo fainali, fainali ingefika kwetu.
Eh?
Narudia tena, Yanga ingefuzu kwenda robo fainali, Watanzania leo tungekuwa tunazungumza mipango ya kucheza fainali. So Waarabu hao wenye ngozi nyeupe, oya, tuwakatai kabisa
Leo imekuwa mapema mnataka kuwakataa.
kabisa.
Eh.
National Rally nilikuwa namchukulia ni rafiki wa kudumu.
Eh?
Mimi nilizungumza mapema kwamba Yanga na National Rally wa kucheza fainali. Cha ajabu na wao walipokuja Guantanamo Bay Zanzibar, wakasema fainali tunataka kucheza na nani? Na Yanga, na tukatipa matumaini kwamba tayari National Rally ameelewa kwamba hii mechi inatakiwa tucheze sisi na nani? Kufika mwishoni wametukataa. Wamejifanya kama watujui tena. Yaani ghafla wale jamaa wametuingizia unafiki wa hali ya juu. Yaani unacheka naye kumbe adui yako. Najuta kwa nini nimpa alama 4 yule jamaa.
Eh?
Kabisa, nisiseme uongo.
Eh.
Najuta kwa nini nimpa alama 4 National Rally.
Ulimpa ama uzoefu wake ndio umefanya awe hivyo?
Sasa alituhakikishia tunaenda fainali mimi na yeye. Kwa hiyo huu unafiki waliotufanyia National Rally, Watanzania tusimame kusema wakati mwingine National Rally akija tufanye kama tumjui.
Eh.
Tukipangwa naye iwe nyumbani iwe ugenini, tufanyie vitu vibaya.
Lakini nyinyi mmoja wapo mashabiki ambao mmependa jezi ya Al Ahly na Young Africans jana wakati walikuwa na wametoka hapa Zanzibar wakasema tunaenda kwenye final. Sasa hii leo mnamkataa jirani yenu.
Sio sisi tu, hadi wao walikuwa nazo. Upande ulikuwa unasoma Yanga, upande ulikuwa unasoma nani?
Na wao walikuwa nazo.
National. Yes, wakatuhakikishia hii ndio fainali ya kwetu tunaenda kucheza. Kumbe jamaa manafiki. National Rally wanafiki wakubwa. Yaani I say wale jamaa ni wanafiki.
Eh. Ah ah.
Katika vitu ambavyo tunatakiwa kupinga, National Rally ni mnafiki namba 1 kwenye mpira wetu kabisa.
Eh. Kweli? Mm.
Wametufanya Watanzania tukose furaha kwa sababu ya unafiki wao.
Bwana Uchebe, nikuulize swali.
Uliza.
Mwanzo na mwisho wapi panastahili?
Mwanzo
Na mwisho.
wapi wanastahili?
Yaani wewe ukifungua Biblia una enjoy kuisoma mwanzo au mwisho?
Wanasema lazima usome kwanza mwanzo. Mwanzo ndio anakuonyesha yaliyomo yamo.
Eh.
Umenielewa? Yaliyomo yamo.
Yamo. Eh, bwana ukimgusa sasa hivi shabiki wa Simba, jana nilikuwa na rafiki yako Mandala, hadi jino la 32 linaonekana. Takoga lakini mjini hamwendi. Wao wanaonekana wamefurahi kweli kweli. Ila sasa nikaja kushangaa kauli ambayo ameitoa Ally Kamwe. Tawarudisha tena pale pale Guantanamo.
Na sisi tulishasema ule uwanja hatuwezi kutoka, hatuwezi kukubali mpaka tuhakikishe timu zote zinazoshika nafasi ya 5 kwenda juu, nafasi ya 5 kwenda lazima tupeleke Zanzibar, Guantanamo Bay.
Eh?
Ndio sababu iliyopelekea dabi yetu ichezwe wapi?
Guantanamo.
Sisi bado hatujaamini kama tumetolewa haya mashindano. Mimi nawawekea wazi sababu iliyopelekea sisi kwenda kucheza tena dabi Guantanamo Bay. Tunataka timu yoyote iliyopo kwenye renki kuanzia namba 5 kwenda twende nao wapi?
Juu.
Tuone nani anatoka pale.
Mara papo akawafunga.
Tuone nani anatoka pale. Watatueleza kuanzia namba 5 mpaka namba 1. Tukimpeleka Guantanamo Bay, nani anatoka?
Vipi kama akiwafunga?
Nani?
Anicet Oura.
Ila unajua bwana Derek, ngoja nakuheshimu. Nakuheshimu.
Kwani mimi nimekataa?
Ngoja tulia taratibu. Leo unamtaja Anicet Oura. Umenielewa? Wewe umeona ni kifaa kipya ndani ya Simba.
Alimweka benchi Pacome.
Ni mchezaji mpya ndani ya ligi yetu.
Alimweka benchi Pacome pale Ivory Coast.
Mwaka gani? Matusi yako. Tena aliyeanzisha haya matusi nataka tumfuate. Mwaka gani? Nipe hapa sasa hivi.
Pacome anashika viatu.
Nakuuliza mwaka gani? Leo bwana Derek, naomba tukubaliane hapa. MVP wa kwanza kutoka Ivory Coast kuja Tanzania ni nani?
MVP?
Wa kwanza kutoka Ivory Coast pale ASEC Mimosas kuja Tanzania alikuwa ni nani?
Stefan Aziz Ki.
Baada ya Stefan Aziz Ki
Aubin Kramo.
alienda wapi?
Simba.
Baada ya Aubin Kramo alikuja nani?
Jean Charles Ahoua.
Vipi bwana?
No, Pacome Zouzoua.
Wewe vipi? Naanza kuletea mambo ya ajabu hapa. Umenielewa?
Pacome Zouzoua.
Pacome. Baada ya Pacome,
Jean Charles Ahoua.
haya niambie huyo Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome mwaka gani?
Kipindi hicho yuko pale.
Matusi ndo nayo kataa mimi haya. Tuwe tunaheshimiana kwenye mpira. Nani anaanzisha matusi ya namna hii kwenye mpira? Yaani Anicet Oura anamweka Pacome nje, alafu Pacome anaenda kuwa MVP. Wewe unaona inakuja? Nakuuliza wewe.
Si baada ya kijana kuwa majeruhi.
Na wewe acha mambo yako. Wewe unajua sometime hapa tunazungumza na Watanzania wanaofuatilia mpira, wanaoelewa mpira. Tumekubaliana mtu wa kwanza kutoka ASEC Mimosas kuja Tanzania anajulikana ni MVP ASEC ni Stefan Aziz Ki. Amekuja Aubin Kramo MVP ameenda Simba, amekuja Pacome Zouzoua amekuja Yanga. Baada hapo Jean Charles Ahoua sasa alikuwa anamwekaje benchi MVP? Niambie sasa hivi ona anaenda wapi? Niambie hapa hiyo ilikuwa inakujaje? Yaani kwa haraka haraka yako wewe. MVP kweli tunakubaliana MVP anaanzia benchi. MVP benchi lolote tuambie hapa. Benchi lipi liwahi toa MVP? Yaani mtu aanzie sabu au MVP. Anayeanza first 11 asiwe MVP.
Sio bora ambaye alikuwa nao.
Acha mambo yenu bwana.
Inaonekana imewauma baada ya kutolewa kumbe.
Tuzungumze mpira, tuzungumze mpira.
Imewauma baada ya kutolewa.
Sio imeniuma baada ya kutolewa. Yanga imepambana kiume na leo ngoja niwaambie kweli. Yanga ametolewa kwenye nafasi ya amekosa nafasi ya kwenda robo finali.
Kabla hujawaambia, wewe ndiye ambaye ulikuwa mtu wa kwanza kukataa kwamba Simba alikufa kiume.
Ni vipi?
Kipindi Simba anatolewa kwenye michuano ya kimataifa.
Simba amefungwa mechi 3 mfululizo. Anavuna 0. Mechi niambie Simba sasa hivi kwenye hii hatua ya robo ya makundi ya msimu huu, niambie timu aliyovuna alama 4 nikupe milioni 1.
Timu ambazo amevuna
Amevuna alama 4 msimu huu kwenye hii hatua ya makundi, nikupe milioni 1.
sisi basi kaanza kutafuta mechi yake.
Kaanza kujitafuta vipi? Wewe unataka kucheza fainali ya kombe la shirikisho la CAF, unateleza moja kwa moja kama nani gari bovu. Wewe vipi bwana?
Lakini sawa.
Usianze kusema nini sawa nini.
Kikosi alikuwa anakitengeneza.
Sikiliza, kikosi anatengeneza Simba anatengeneza msimu mingapi? Haya ndio tunampeleka Gwanda.
Kwani kocha ni yule yule?
Sikiliza, sikiliza. Leo nataka nikwambie, ngoja sikiliza.
Mbona Uchebe hamtaki kukubali?
Sikiliza, Yanga ukisema kocha yule yule. Yanga amebadilisha makocha watatu, bado akabeba ubingwa wa ndani. Umeelewa? Na bado akamfunga Simba. Leo unaniambia eti Simba anajitafuta.
Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka.
Wewe vipi hapo anabadilisha kocha? Wewe brother. Kwani Yanga tulivyokuwa tunabadilisha makocha wachezaji walikuwa watoka? Hoja ya kitoto hiyo, msituletee hoja za namna hiyo. Kama watu wa Simba wanajaza vitu vya kijinga, waambie wamekutana na mizizi mikali hapo.
Kwa hiyo mnakubali mmetolewa.
Sisi tumekosa nafasi ya kuendelea na robo finali kwa kosa la Umoja wa Arabu.
Sasa Arabu kwa nini hapo kuondoa
Huo umoja ulifanya nini?
Wametuhujumu ile National Rally ametuletea unafiki.
Ungeshinda sasa.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Naomba tuelewane.
Mimi nipo kwa ajili ya kuwatetea ambao watu wana kwenye kundi lenu.
Kwenye kundi letu aliyetufunga ni nani? Aliyetufunga ni nani?
Al Ahly mmetoa sare.
Ahli kawafunga.
Peke yake. Umenielewa? Kwenye kundi letu Yanga imefungwa na National Real peke yake.
Faraba tukakufunga wewe.
We vipi bwana hapa Guantanamo Bay alifanyaje? Guantanamo Bay alifanyaje?
Sawa, ulimfunga lakini akakufunga.
Sasa ngoja sikiliza. Aggregate inasomaje?
Moja moja.
Sasa unasemaje na AS FAR Rabat amemfunga Yanga?
Bro ya kuhusu.
Ila ngoja enda.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Au nenda tuone, nenda tuone. Nenda tuone leo.
Ndio maana nimekwambia National Real na AS FAR Rabat walikaa kikao. Umenielewa?
Wewe ulikuwepo, ulikuwepo.
Ya kutuhujumu Yanga. Nilikuwepo, unabisha. Wewe unabisha, ulikuwepo kwenye ile kundi letu. Nakuuliza, wewe unabisha, ulikuwepo kwenye kundi letu?
Wewe ulikuwepo.
Nakuuliza sasa wewe. Nakwambia National Real na AS FAR Rabat wamekaa kikao cha kutuhujumu Yanga. Wewe unabisha, ulikuwepo kwenye kundi letu?
Wapi walikaa? Wapi walikaa? Wapi walikaa?
Walikaa kule Misri. Kwa vipi?
Nyie mliona picha mliziona?
Ndio, mimi si nilikuwepo kwenye kundi.
Hebu tupe ushahidi.
Sisi tunahusika kwenye vikao vya lile kundi letu. Wewe unabisha, ulikuwepo kwenye kundi letu? Nakuuliza, ulikuwepo kwenye kundi letu? Tunakupa fact, tunabisha. Unataka nini? Umenielewa? Kule ni umoja wa Arabu. Yanga ilikuwa inatakiwa kipenya pale, taifa linapata nini? Heshima. Umenielewa? Na faida kuonyesha kwamba sisi ni wababe wa mpira. Mpaka leo hata kama tumekosa nafasi ya kwenda robo finali, bado Yanga na taifa yetu limepata heshima. Leo Yanga, ngoja nikwambie, Yanga ametoka na alama 8 kwenye kundi. Waarabu wangapi? Watatu wapo. Simba ana Mwarabu huyu katoka make, yani Simba yani ameshindwa kukaa na weusi wenzie wakajadili ili waondoe nani yule mweupe mmoja.
Mmoja.
Umenielewa? Yani ndio kweli Simba sijui atashirikishwa kikao gani ataweza kufanya vizuri. Amekaa na weusi wenzie watatu, wawili mbele, maana na yeye watatu. Mweupe huyu ameshindwa kuwatafuta kwamba jamani, huyu mweupe inatakiwa aondolewe, tubaki sisi wenyewe. Umenielewa? Tunakuja huku Yanga, umeona kilichofanyika. Waarabu wamekaa wao wenyewe Waarabu kwamba namna gani ya kumuondoa Yanga, wamefanikiwa. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunasema kundi tulokuwa tumepangwa Yanga, umenielewa, na pointi tulizovuna huku, maana tungekuwa kwenye kundi la Simba, sioni kuna mbabe angeweza kutusumbua.
Ndio. Shukrani sana ndugu yangu.
Tuheshimiane.